Billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala wa ba'd. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wazidna ilma warzuqna fahma. Subhanak la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma allimna min ilmi nabiyyika Muhammad sallallahu alayhi wasallam wa barik lana fih. Naam, ikiwa tunaendelea na durus za kitabu chetu Hilyatul Lubbil Masun ala al-Jawharil Maknun, kitabu cha Sheikh Ahmad Damanhuri rahimahullahu ta'ala, na tukiwa tupo katika ukurasa wa 62 na leo tukiingia katika beti ya 70 na 71, ikiwa ni sehemu muhimu sana katika kumwarifisha na kumwelezea musnad ilaihi kupitia alif na lam. Mata nuarifu musnad ilaihi bil alif wal lam, ni muda gani ambao tunaweza tukamwarifisha na kumwelezea musnad ilaihi bil alif wal lam? Hili ndio somo letu tutalolisoma katika beti zetu hizi, na kwa kuwa ni somo linahitaji akili kidogo, nitangulize maelezo kwanza kabla ya kusoma beti hizo na kuingia katika ufafanuzi. Huenda maneno nitatanguliza yanaweza kukupa mwanga kwa hichi tunachokizungumza. Tunapoelezea kumwarifisha musnad ilaihi, ambao nikisema musnad ilaihi tayari tunafahamu kwamba ni fa'il au mubtada. Imma an takuna lilahdi wa imma an takuna liljins, yani ile alif na lam inaweza kuwa alif na lam lilahdi au inaweza kuwa ile alif na lam liljins. Kwa hiyo kitu ninachokupa yani tanbihi kukuzindua, unapokutana na alif na lam, alhamdulillah, labda arrijalu qawwamuna ala nisa, imeanza alif na lam. Yani unapokutana na alif na lam, kwanza akili ipige hivi, hii alif na lam iliyoko hapa lilahdi au ni alif na lam liljins, ili ikiwa ni kwenye tafsiri ya Qur'ani ama ikiwa ni katika hadithi ama ikiwa ni katika vitabu vya kielimu, hapo uanze kusafirisha akili katika kujenga tafsiri iliyo sahihi kutokana na kile kilichoko pale. Ujenge tafsiri iliyo sahihi kutokana na kile kilichoko pale, kwa sababu ukijua kwamba hii alif na lam iliyoko hapa lilahdi, kwa sababu alif na lam ikiwa lilahdi inakuwa imegawanyika katika sehemu tatu, sawa? Na ikiwa ni alif na lam yufidu liljins, pia na yenyewe inakuwa na migawanyiko mitatu. Narudia, zingatia maelezo yangu haya kabla tujaingia katika somo, usipate tabu. Alif na lam migawanyiko yake ni mikuu miwili. Cha kwanza kuna alif na lam yufidu lilahdi. Nini ahadi? Tutakuja kueleza. Zingatia tu kwanza maneno kwanza. Alif na lam inaweza kuwa yufidu lilahdi, inafidisha alahdi. Sasa msamiati wake huo wa kibalagha tutakuja kukueleza alahdi maana yake nini, kwa sababu neno alahdi linategemea na mahala lilipo, lakini katika matumizi ya kanuni za fani kama hizi tunasoma zinakuwa lina tafsiri tofauti tofauti. Lakini ukija katika tarehe utakuta lina tafsiri yake, katika fiqh inaweza kuwa na tafsiri yake, lakini sasa tunazungumzia al-ahdi, alif na lam lil-ahdi, tutakuja kupata tafsiri yake nini maana yake kusudiwa hapa. Au inaweza kuwa alif na lam lakini sio lilahdi, yufidu liljins, inafidisha aljins. Tukisema aljins maana alhaqiqa. Sasa ninachotaka kukwambia, ikiwa alif na lam lilahdi, yani yufidu alahdi, hii alif na lam lilahdi inakuwa katika migawanyiko mitatu, ina migawanyiko mitatu. Na hii ikiwa alif na lam yufidu liljins, na yenyewe ina migawanyiko mitatu. Kwa hiyo utakuta Jumla ikiwa huku kuna migawanyiko mitatu na huku migawanyiko mitatu, utajumlisha utapata sita, kwa maana kwamba alif na lam ambayo yufidu lilahdi ina migawanyiko mitatu na alif na lam yufidu liljinsi na yenyewe ina migawanyiko mitatu, na kila mgawanyiko una kazi yake, na kila mgawanyiko una tafsiri yake, na kila mgawanyiko una maana yake katika siyaki ya sentensi uliyoikuta neno hilo ambayo imewekewa alif na lam ina tafsiri yake. Hapa naomba ukae vizuri kabla tujaingia katika somo, zingatia haya ambayo tunayokueleza. Mfano, leo mimi taishia kuelezea alif na lam ambayo yufidu lilahdi, ambayo inafidisha alahdi katika migawanyiko yake mitatu, ndio nitaishia hapo. Alafu nitakuja darsa inayofuatia kuelezea alif na lam ambayo yufidu liljinsi na ile migawanyiko yake mitatu, ili mzigo usiwe mzito ukashindwa kuzingatia. Lengo ni kuhifadhi na kanuni kuzidhibiti, na mifano tutatoa biidhnillah. Kabla tujaingia kwenye somo, ni kupe migawanyiko ya alif na lam ambayo inaufidisha lilahadi. Kwanza, ima antakuna maahudu dhikr, inaweza kuwa ikiwa katika alif na lam, ile alif na lam ambayo yufidu lilahadi inaweza kuwa maahudu dhikri. Sawa, ni maahudu dhikri. Ya pili, athani, katika mgawanyiko wake wa pili maahudi fi dhihn. Sasa inaitwa maahudi fi dhihn. Ya tatu inakuwa maahudu fi lhudhuri. Narudia, hii alif na lam ambayo yufidu lilahdi ina migawanyiko mitatu. Mgawanyiko wa kwanza unaitwa maahudi dhikri. Mgawanyiko wa pili unaitwa maahudi fi dhihni. Mgawanyiko wa pili unaitwa maahudi fi dhihni. Mgawanyiko wa tatu unaitwa maahudi fil hudhuri au maahudi hudhuriyun. Migawanyiko mitatu hii inakurudisha katika maahudi dhikri, miongoni mwa mgawanyiko wa hiyo alif na lam ambayo yufidu lilahad. Katika hii ambacho kipengele cha ambacho ni cha kwanza ambayo alif na lam ambayo inafidisha lilahadi katika mgawanyiko wa kwanza ambayo ni maahudi dhikri. Hii maahudi dhikri inaweza kuwa maahudi dhikri sarihan au kinaya. Zingatie vitu viwili na mifano tutatoa. Kwa hiyo paka hapo sintoingia kuelezea migawanyiko ya alif na lam ambayo yufidu liljinsi katika migawanyiko yake ni tatu na yenyewe sintoigusa katika darasa hii, nitakuja kuigusa hapo katika darasa lake husika. Paka hapa tayari umeisha elewa biidhnillahi tabaraka wa taala katika kuelezea taarifu ya alif na lam unapoikuta katika Qur'ani, katika hadithi, ufahamu ina migawanyiko mikuu miwili. Ya kwanza inaweza kuwa alif na lam yufidu lilahadi, na hii yufidu lilahadi, alif na lam yufidu lilahadi inakuwa ina migawanyiko mitatu. Mgawanyiko wa kwanza kabisa, imma antakuna maahudu dhikri, au inaweza kuwa maahudu fi dhihn, au inaweza kuwa maahudu alhudhuri. Sawa, na ndiyo somo letu hilo. Narudia rudia hilo hayo ili kwa sababu ni darasa, ili upate kuyadhibiti. Na hivi vipengele vyote vitatu katika mgawanyiko wa alifu na lamu ambayo yufidu lilahadi, unakuwa una tafsiri yake unapokuta. Sasa kazi ni kwako. Ukiulizwa hii alifu na lamu iliyoko hapa ni ipi, ukisema liljinsi, atakuuliza liljinsi, ikiwa ni alifu na lamu liljinsi ina migawanyiko yake, naomba ututajie ipo katika kifungo gani katika vile migawanyiko yake mitatu. Ukisema hii alif na lam iliyoko hapa lilahdi, atakuuliza ni alif na lam lilahdi, lakini katika migawanyiko yake mitatu inakusudiwa kipengele gani katika ile mitatu?
Ile migawanyiko mitatu ya alif na lam ambayo yufidu lil ahad. Haya yote unatakiwa unayo kichwani, utembee nayo, kwa maana kwamba unaposoma tafsiri ya kitu ukaikuta alif na lam, mfano tukikuuliza arrijalu qawwamuna ala nisa, kumeanza alif na lam, arrijalu, tutakuuliza hii arrijalu inasimama vipi katika hii migawanyiko yetu? Kwanza ni alif na lam iliyoko hapa yufidu lil ahadi, au hii alif na lam iliyoko hapa yufidu liljinsi? Tutakuuliza, unatakiwa sasa ujibu sasa katika ile migawanyiko yake. Haya, hii nimekugusia tu hapa. Alhamdulillahi rabbil alamin inafidisha nini? Hii ni alif na lam, lakini ipi? Lilahadi. Na kama lilahadi imegawanyika wapi? Katika kipengele kipi? Na kama liljins katika kigawanyo kipi katika ile migawanyiko yake mitatu ambayo inaofidisha katika faida zake. Tunarudia rudia haya ili watu tuelewe kila kilichopangika katika vitabu vyetu, ima ni Qur'ani ama hadithi au vitabu vya kielimu. Unaweza ukatafsiri lakini usielewe ulichokitafsiri, kwa sababu umeshindwa kuelewa maweko ya vile vitu vilivyokaa pale, ukapata tabu au ukajikuta ipo siku ukakwama. Baada ya kueleza maelezo yangu haya, tuingie katika somo sasa. Katika ubeti wetu wa 70 na 71 ndani ya ukurasa wetu wa 62 inasema, Sheikh anatuambia wakaunuhu billami, na kuwa kwake huyo musnadu ilaihi kuarifishwa, kutambulishwa kwa kupitia alifu na lam, fi nahwi ulim, katika nahwu jambo hilo lafahamika uzuri. Kamaliza hapo kipengele cha kwanza. Akaendelea, lakini al-istighraqi, lakini hizi istighraqi ni asili yake neno hili istighraqi ni kuzamisha, lakini kule kukusanya kwake hiyo alif na lam, fiha, ndani yake, yanqasim, kumegawanyika, ila haqiqiyin, yani liljins, wa urufiyin, kwa maana lilahad. Sawa. Wa fi fardin, na katika kitu kimoja kimoja, minal jam'i, kutokana na kule kukusanya, aamu, kumeenea, faktafi, basi au faktufi, tosheka. Sheikh atakuja kutusaidia pia kutueleza katika fafanuzi ya sharehe hizo. Kama utakuwa umenielewa vizuri, tunaingia kwenye sharehe tusipate tabu. Anasema aqulu, Sheikh anasema ninasema, min murajahati kauni almusnad ilayhi muarrafa billami, katika vitilia nguvu kuwa musnad ilayhi ni mwene kuarifishwa na kutambulishwa kupitia alif na lam. Sawa, al-isharatu biha ila maahudin au haqiqa, lile kuashiria jambo hilo la kwamba hapa tuna musnad ilaihi linaweza kwenda katika ila maahudi, nikisema al-maahudi au haqiqa, tumetolea maelezo, tunakusudia al alif na lam lilahdi, nikisema au haqiqa alif na lam liljinsi. Anasema shekhe, fal awwalu, basi ili jambo la kwanza ambao ni alif na lam lil ahdi, ambao ndo hapo al-maahudi anaikusudia hapo, thalathatu aqsami, hiyo alif na lam yufidu lil ahdi imegawanyika vigawanyiko vitatu. Nadhani nimeeleza jambo kama hili. Al-awwalu, ya kwanza katika hivi vigawanyiko vitatu ya alif na lam ambayo yufidu lil ahdi, anasema al-awwalu maahudu fi dhikr sarihan au kinaya. Nimeitaja hii kwa maana kwamba Ni maahudu, ni alif na lam yufidu lilahdi fi dhikri, katika kutajwa, yani lafdhan, tena sarihan, kwa uwazi, au kinaya, au kwa fumbo. Usina wasiwasi, tuliza akili, nitakufahamisha tunachokizungumza hapa. Kwanza ufahamu tunachozungumzia aliposema al-isharatu biha ila mahudi, mahud al-ahad, maanake ni nini? Ni jambo ambalo mimi na wewe tunalifahamu, ndio inaitwa alif na lam ambayo lilahdi. Maahudi ni kitu ambacho kifahamikacho baina yangu mimi na wewe. Na kabla sija kwenda huko, nitakupa mifano ili upate kuelewa. Mfano, mimi naweza kuambia sauqabiluka fil masjidi. Unaona, fil masjidi, nimeweka alif na lam kwamba nitakutana na wewe msikitini. Hii alif na lam iliyoko hapa ni alif na lam lilahad, ambayo inatubainishia kwa maana kwamba mimi na wewe tutakutana msikitini. Ni maana nakusudia msikiti ambao mimi na wewe unaufahamu. Nikikwambia bwana tutakutana msikitini, moja kwa moja ni kitu mimi na wewe tunakijua kwamba msikiti fulani, yani ndio maana matumizi yake, cha kwanza. Au naweza kuambia iftahal kitab, iftahal kitab, fungua kitabu. Ni kitabu ambacho kile mimi na wewe tunakifahamu. Mfano kitabu hichi cha Damanhuri, sawa sawa, Hilyatul Lubbil Masun. Nakwambia iftahal kitab, hii iftahal kitab, hii alif na lam al kitab inatuonesha kwamba ni kile kitabu mimi na wewe tuna kifahamu. Sasa ndiyo maana yake. Sijui tumeelewana vizuri. Sasa tumeshaelewa maana hiyo. Sasa almahudi fi dhikri, ile alif na lam ambayo inafidisha kwamba almahud fi dhikri, katika kutajwa, kwa maana kwamba inabainisha kwamba ile alif na lam kile kilichotajwa kiko karibu, kilichotajwa kinafahamika hapo nyuma. Almahudi dhikri, yani hakiko mbali, kilichotajwa kiko nyuma tu hapo. Sasa mfano katika zile migawanyiko yake ambayo ndo tunasoma ya kwanza kabisa, ambayo ni al-awwal maahudu fi dhikri, ambayo inaofahamika katika kutajwa, kwa maana imetajwa karibu, haikutajwa mbali. Hiyo inakuwa ni alif na lam yufidu almahudi fi dhikr, tena sarihan, kwa uwazi inaweza kuwa au kinayatan, au kwa fumbo. Mathalan katika Suratu Imran aya 35 mpaka 36, tuipate hii ya wazi na ya fumbo. Allah anatuelezea kuhusiana na kisa cha mwanamke, mke wa mzee Imran, Imraatu Imrana, Hanna. Anasema idh qalat imraatu Imrana, kumbuka aliposema mke wa Imran, Rabbi, e Mola wangu, inni nadhartu laka ma fi batni muharrara fataqabbal minni, sawa, innaka anta samiul alim, sawa. Falamma wada'atha qalat rabbi, akasema e Mola wangu, inni wada'atuha untha. Unaona untha katajwa hapa, mimi nimezaa mtoto wa kike, katajwa hapa mtoto wa kike. Wallahu a'lamu, na Mungu anajua zaidi, bima wada'ati, kwa kile kilichozalika. Walaisa dhakaru, na hakuwa mwanamume mtoto wa kiume, kal untha, ni kama sawa na mtoto wa kike, kama mtoto wa kike. Unaona hii untha imeikiwa alifu na lam, kal untha. Somo langu ndo liko hapo, mahudi dhikri.
Hii alif na lamu ya hapa inakwambia huyu mwanamke aliotajwa hapa ndio huyu huyu aliotajwa hapa punde tu huku nyuma, rabbi inni wada'tuha untha. Kwa hiyo hiyo alif na lamu iliyoko hapo katika kal untha ni kukutambulisha kwamba huyu untha huyu anaotajwa hapa ndio huyo huyo aliotajwa nyuma. Huyu kawekewa alif na lam lilahdi, kwa maana kwamba ndio huyu aliotajwa punde tu huku nyuma. Usifikiri kwamba ni wanawake wawili, ndio huyu huyu huku. Hapo sasa inaitwa mahudi fi dhikri swariha, katajwa wazi. Kwa hiyo hiyo alif na lamu unaiona hapo kal untha ndio inakutambulisha huyu aliotajwa hapa kal untha, huyu untha wa huyu hapa wa pili ndio huyo wa kwanza alianza kutajwa huko, ndio huyo huyo mtu mmoja. Kwa ndio hiyo inaitwa al-muarraf lilahdi au al-ahadiya, inaitwa al-ahadiya, kwa maana kwamba hiyo alif na lamu inatambulisha ndio huyo huyo aliotajwa huko nyuma. Sasa hizi utapoziona alif na lamu hizi zina kazi yake. Moja katika kazi yake kwanza hiyo hapo. Lakini sasa kuna ambayo hapo Sheikh amesema au kinayatan, au inaweza kuwa katajwa kwa fumbo. Mfano hapo, tizama hapo, walaisa dhakaru, na hakuwa mwanaume. Walaisa dhakaru, na hakuwa mwanaume. Kwani huko nyuma ametajwa, umeona ametajwa mwanaume, lakini hapa katajwa kwa wazi, lakini kuna sehemu hakutajwa kwa wazi ambapo ni huko mwanzo aliposema hivi idh qalat imraatu Imrana, aliposema mke wa Imran Hanna, rabbi, e Mola wangu, inni, mimi, nadhartu laka, nimeweka nadhiri kwako wewe, ma, kwenye hiyo ma ndio ametajwa mtoto wa kiume, lakini kwa kufichwa, kinayatan ma. Sasa kwa sababu alikuwa anautakiwa, aliokuwa ada yao na desturi yao, anawekewa nadhiri sio mtoto wa kike, ni mtoto wa kiume katika kusimamia nyumba ya Mungu. Kwa inni nadhartu laka ma fi batni, sawa, muharraran, mimi nimewekesha nadhiri kwa kile ambacho kiliko katika tumbo langu kwamba nakitoa kwa ajili ya kufanya kazi yako. Fataqabbal minni, nipokelee dua yangu hii itokao kwangu, innaka anta samiul alim. Sawa. Sasa falamma wadha'atha, pindi alipozaa mimba yake, qalat, akasema rabbi inni wadha'tuha untha, mimi nimezaa mtoto wa kike, wallahu a'lam bima wada'at, na Mola anajua zaidi kwa kilichozalikana. Walaisa dhakaru, sasa walaisa dhakaru, hakuwa mwanaume yule aliyotajwa katika ma fi batni, sawa, kal untha, ni kama mwanamke, mtoto wa kike. Kwa hapo imetajwa untha na kal untha, hapa ni maahudi fi dhikri swariha, imetajwa kwa wazi lafdhatan, katamkwa wazi kabisa mara ya kwanza na mara ya pili. Lakini mtoto wa kiume ametamkwa mara ya kwanza kabisa kwa fumbo katika ma fi batni, ma yani ma hapo kwa maana alladhi, ma hapo iliyoko hapo ni mausuli ya kwamba alladhi, ambaye fi batni, aliyo katika mtoto, katika tumbo langu. Kwa kataja kwa fumbo mtoto wa kiume, afu akaja akatamkwa. Hicho ndio nilichokuwa nataka kukizungumza. Tunaenda hatua kwa hatua, tutakuja kuelewa hapo baadaye zaidi. Mfano wa pili, mifano ni mingi, lakini mfano wa pili mfano Allahu nuru samawati wal ardh mathalu nurihi kamishkati. Tunazielezea hizo mahudi fi dhikr swariha, ndio tunazozitaja hapa. Allahu nuru samawati wal ardh mathalu nurihi kamishkatin fiha misbahu. Tazama hiyo misbahun imekuja kwa nakra, misbahun, alafu ikaja alif na lam, almisbahun. Hiyo almisbahun ndio al-ahdiya, yani mahudu fi dhikri, kwa maana kwamba hiyo alif na lam iliyoko hapo inataka kuarifisha hivi, hii misbahu inayotajwa hapa ndio iliyotajwa tu hapo punde hapo nyuma, ndio al-ahdiya.
Sawa, tu pamoja. Ikaendelea fi zujajatin, so zuja Afrika ikiwa azujaja, kwa maana hiyo alif na lam lilahdi, kwa maana kwamba fi dhikr mahudi fi dhikri sariha, kwa maana kwamba hii azujaja, hii alif na lam inakuarifisha kwamba hii azujaja inayotajwa hapa, wala usipate tabu, usifikiri ni azujaja mbili, ndio hiyo hiyo ya nyuma hivi. Hiyo ni hatua ya kwanza iliyokuwa nataka tuielezee. Lakini pia katika Suratu Muzammil aya 15 mpaka 16 anasema inna arsalna ilaikum rasulan, tizama rasulan, sawa, shahidan alaikum kama arsalna ila firauna rasulan, sawa. Sura imekuja kwa nakra rasulan rasula, sawa. Faasa firaunu rasul, tunaona faasa firaunu ar-rasul, unaona alif na lam. Hii alif na lam ni al-ahd, inakuonyesha kwamba huyu ar-rasuli huyu ndio huyu huyu wa nyuma, ndio huyo huyo Musa, usifikiri ni rasuli mwingine. Ndio maana hii ina maana hii alif na lam inakuarifisha hizi rasulan rasulan, usifikiri kwamba ni mwingine, ni huyo huyo mmoja. Nadhani tuko tunaelezea al-awwal maahudu fi dhikri, yani iliyotajwa punde. Hiyo kwa ukiona alif na lam uangalie, hii ni alif na lam lilahdi, na kama ni lilahdi ni ahadi ipi, inafanya kazi gani hapo? Ziko nyingi, kwa hiyo ziko nyingi sana. Kwa hiyo cha sehemu ya kwanza tumeielewa. Sehemu ya pili ni inakuja alif na lam lilahdi, lakini inakuwa ni maahudu fi dhihn, yani ni kitu chenye kufahamika akilini. Kwa hiyo lazima uangalie hii alifu na lam ya hapa iliyokaa hapa ni alifu na lamu ipi? Ni maahudu fi dhikri au ni maahudu fi dhihni? Kuna ambayo inafahamika akilini tu. Ametoa hapo mfano Sheikh asema idh huma fil ghari, hiyo al ghari ndio inaangaliwa hapo. Tulisema kwamba faida za kusoma haya makorokoro ni kwamba ujue kila kimoja kina kazi yake, kila kimoja kina kazi yake, ili ukitafsiri usije ukatafsiri nje ya hivi vikorokoro vilivyowekwa. Idh huma fil ghari, hii sasa fil ghari ni tofauti na hiyo iliyoko huko kal untha, sawa, ni tofauti, zote ni alif na lam, lakini tizama kazi zake tofauti. Idh huma fil ghari, alif na lam hiyo inatufidisha nini? Mahudi fi dhihni, yani ni kile ambacho sisi wenyewe sisi wote tutakifahamu akilini. Ikisema idh huma fil ghari, pindi wao walipokuwa katika ghari, inajulikana kabisa gharul Hira. Maki mapango yako mengi, lakini katika akili za watu ukisema idh huma fil ghari, walipokuwa Abubakar yuko pamoja na Mtume katika pango, unajua ni pango gani? Moja kwa moja akili inakuja gharil Hira. Kwa hiyo ni kitu kifahamikacho katika akili za watu, japo mapango yako mengi, lakini hapa ni inakuwa ni mahudu fi dhihni, ni jambo ambalo lifahamikalo sawa katika akili. Sehemu ya kwanza hiyo. Sehemu ya pili, kwa kuna alif na lam yufidu mahudu fi dhihn, kuna alif na lam mahudu fi dhikri sarihan au kinaya. Zote hizo tumezisoma. Sehemu ya tatu inaweza kuwa alif na lam inakuwa ni mahudu fil hudhuri, yani ni maujud katika uwepo, yani uwepo wa kitu. Mfano alyauma akmaltu lakum dinakum, hii alyauma iliyoko hapa, alif na lam iliyoanza hapo ni maahudi fil hudhuri, sawa sawa.
Kwa hiyo ya tatu tutasema alyawma akmaltu lakum dinakum, tunasema athalithu ma'hudu fil hudhuri, yani ni alif na lam inafidisha uwepo, almaujudu, uwepo wa kile kitu pale, kwamba alyauma, leo hii. Sasa upatikanaji wake leo hii, sheria hizi akmaltu lakum dinakum, sio kwamba ilikuwa lilahdi huko nyuma la au hapana. Kwa hiyo kwa ufupi ni kwamba wa minhu alwaqiatu, na kutokana na hilo hutokea hupatikana baada ismi ishara na baada ismi ishara. Sawa, kwa maana ya kwamba yani itokea hiyo al mauhudu fil hudhuri baada ya ismi ishara mara nyingi, wa ayun na ayu fi nida, ayuha, ayatuha, ya ayatuha al-insan, ya ayuha al-insan, hizo zinakuwa mara nyingi zinapatikana hivyo, inakuwa ni mauhudu fil hudhuri. Kwa hiyo Sheikh hapo amesema wathani, na ya pili ambayo ni ile anakusudia haqiqatun, yani yuksadu liljinsi. Na ya pili na yenyewe hiyo ya kwanza almahudi tumeshaelezea, na ya pili ndio anasema wathani pia na yenyewe thalathatu aqsami aidha, na yenyewe imegawanyika katika migawanyiko mitatu pia, ambayo tutakuja kuisoma sasa hiyo alif na lam liljinsi na migawanyiko yake yote mitatu. Kwa hapa tumesoma sehemu ya kwanza maahudu fi dhikri, alif na lam ambayo inafidisha maahudu fi dhikri, ambayo inakuwa mtu yule bwana katajwa tu punde swarihan, kwa wazi, au katajwa punde kwa kinaya, kwa fumbo, kama mfano walaisa dhakaru kal untha. Sawa. Fal untha, huyo mwanamke, taqaddama dhikruha, ametangulia kutajwa kwake, swarihan, kwa wazi, fi kaulihi, katika kauli yake, inni wada'tuha untha, mimi nimemzaa mtoto wa kike. Wadhakara na mwanaume, taqaddama, ametangulia, fi kauli, katika kauli yake, ma fi batni muharraran, pale alifichwa hapo, lianna ma, kwa sababu hiyo ma hiyo ambayo tumesoma hapo, kinayatun anhu, ni kinaya kutokana na yeye kufumbo fumbo lake, ndio fumbo lake kafumbo yule mtoto wa kiume pale, kwamba yule mama alikuwa anakusudia mtoto wa kiume. Lianna taharira, kwa sababu kutoa uhuru mtoto kwa ajili ya kufanya ibada, yani kumtoa wakfu kwa ajili ya kusimamia mambo ya Mungu, inama kana lidhukuri, kawaida ilikuwa ni katika watoto wa kiume mpaka leo. Mtoto kiume ndio anasimama kuswalisha maimamu na kila kitu. Sawa? Kwa tukaona katika ile migawanyiko ya alif na lam ambayo imesimamia katika maahud ila maahud. Sawa? Tukasema maahud inakuwa imegawanyika katika sehemu tatu kuu, na hizo sehemu tatu tumezisoma: maahudi fi dhikri, maahudi fi dhihni, na tumeashiria maahudi fi dhihni ni vipi. Mfano idh huma fil ghari ni jambo lifahamikalo katika nini? Katika akili. Mfano jaa al ustadh, jaa al ustadhu, yani ni yule ustadhi anafahamika katika akili yangu na akili yako. Jaa al ustadh, jaa al qadhi, amekuja qadhi. Alif na lam, ni yule qadhi ambao mimi na wewe tunamfahamu, ndio maahudu dhihn, au hiyo idhhuma fil ghar. Kwa haya yote yote ni lazima tuyafahamu, yote hatuyafahamu. Kwa hizi alif na lam unazoziona zimekaa kaa kwenye Qur'ani, zimekuja kila moja ina kazi. Kwanza ujue katika ile migawanyiko miwili, kwanza hii alif na lam iliyoko hapa lil ahadi au liljins, na ikiwa ni alif na lam lil ahadi, ni lam, alif na lam lil ahadi ipi? Mahudu fi dhikri swarihan au kinaya, au mahudu fi dhihni, au mahudu fi lhudhuri, yani ni mahudu katika kuhudhuria kile kitu, kupatikana kile kitu pale.
Sio kwamba kilikuwa kimetajwa hapo nyuma. Iftah albab, iftah albab mahudi fil hudhuri. Sasa iftah albab mahudi fil hudhuri. Sasa kwa hiyo uzijue kwamba hii ni alif na lam ipi. Iko kwanza kwenye vipengele gani vikuu vile viwili? Ni alif na lam lil ahad au ni alif na lam lil jins? Na kama ni alif na lam lil jins au kama ni alif na lam lil ahad, katika migawanyiko gani ile mitatu imesimamia wapi? Kama hivyo tumevyoiainisha. Na vile vile tutakuja kusoma alif na lam katika kuelezea hakika. Sasa ambayo ndio lil jins. Tukisema hakika tunakusudia lil jins. Tutaona na yenyewe migawanyiko yake. Sasa hapo kazi inakuwa ni kwako. Tukikuuliza hii alhamdulillahi rabbil ni ipi? Ya ayatuhal insanu, i al insanu ni ipi? Innal insana lafi khusri ni ipi? Yani kazi yako wewe ni kuhifadhi migawanyiko hii sita katika upande ya alif na lam lil ahad na upande wa alif na lam lil jins, migawanyiko yake. Alafu unaanza sasa kutembea katika hadithi, katika Qur'ani, unaanza kupima mambo, hii inasimama wapi? Utaona tafsiri zinaanza kunyooka, tafsiri zinajipanga, na unajua mafuhumu na malengo na shabaha kilichokuwa kinatakiwa pale, na utaona unaweka mambo sawa. Kuna makorokoro lazima uyajue ili uweze kutengeneza mafuhumu na maani za ndani zinazotakikana pale. Tofauti na hapo itakuwa bado hatujafika katika lengo. Kwa shekhe katika beti zetu ambazo tulikuwa somo na sisi tumekoma hapo, amesema wa kaunuhu billami fi nahwi ulim lakinna alistighraqa fiha yanqasim ila haqiqiyin wa urfiyin wa fi fardi min aljam'i a'ammun faqtafi. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tawfik kwa haya machache, na kesho tutaendelea.